Watu wangu wa Naivasha, hata nyinyi wenyewe mnaona. Imagine nilitoka saa 6 ya asubuhi hadi saa hizi sijafika mahali, bado niko around.
Sijui tuko wapi, but this is the situation. Mumeamua Nairobi, tunatoka sisi wote siku moja. Tunalala hapa walai.
Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. All right, ladies and gentlemen, according to the way mnaona guys, Nairobi sasa hivi kuna nyesha huu msimu wa Krismasi, watu wamekuwa na wakati mgumu sana kusafiri kwenda mashinani. Unaona, kwanza hii barabara ya Nairobi to Nakuru Highway, ladies and gentlemen, kumekuwa ni drama bin drama, kumekuwa ni drama bin drama, my friend. Sasa hivi guys, wacha nikuambie, ni heri tu watu mkae tu Nairobi. Kwa sababu ya nini? Hakuna haja my friend muende mkae kwa jamu my friend, juu kila mtu my friend, wacha nikuambie, anataka kwenda Christmas. Na Nairobi saa hii hata si kuzuri hata kidogo, kwa sababu kuna nyesha. Wacha nikuambie weather ni mbaya, unaona. Kwa hivyo ukiangalia tarehe 20 hii Disemba ambaye ni jana, ladies and gentlemen, kuliweza kukua na jamu kubwa sana pale hivyo Soko Mjinga, jamu ambayo gari nyingi sana zilisababisha, kwa sababu wacha nikuambie, wakati kuna msongamano wa magari alafu gari moja ipasuke taya ama gari moja ipate itilafu ama gari igonge ingine, wacha nikuambie kila kitu ina come to a standstill, unaona. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu one of my friend mwenye alikuwa anatoka Eldoret aliniambia, my friend alitoka Eldoret asubuhi vizuri, by saa 5 walikuwa Nakuru wakikula, lakini kukuja kidogo kufika hapa Naivasha wakapatana na jamu kubwa. Jamu ilikuja, walikuwa nasikia tu oh, imefanyika sijui Kinungi, oh sijui imefanyika sijui Soko Mjinga, lakini walikaa kwa hiyo jam my friend, walikaa kwa hiyo jam, wasijui hata hiyo jam mahali ilifanyika. Jamaa imagine kutoka hiyo masaa yote my friend, alikuwa anafika kwa nyumba saa 7 za usiku. Imagine mtu mwenye ametoka kwa nyumba asubuhi, mtu ndiye anafika saa 7 my friend. Yaani watu wamehangaika. Na unajua Limuru, wacha nikwambie, ni mahali kuna baridi. Kuna baridi mingi sana huko Limuru. Unaona? So guys, ni heri hata watu wenye ambao mna feel kabisa kabisa barabara ni nini, ni heri tu mkae Nairobi kuliko muende huko mteseke, muhangaike na mko na watoto, watoto wagonjekee kwa baridi ati unaenda Christmas. Tumia tu watu wako hiyo pesa wakule. Unaona? Lakini guys, kuna good news ambazo nimeweza kuwaletea. Good news kutoka kwa one of my friend ambaye anajiita Love Doctor. Love Doctor, ladies and gentlemen, kuna jina ingine pia anatumia kwa jina Ernest Good Boy. Ernest Good Boy, ladies and gentlemen, ukienda pale kwa YouTube channel ukiangalia utaona anajiita Love Doctor, unaona. Na huyu jamaa ni daktari na ako based in America, unaona. Akiwa pale based in America, ameoa, ako na mke, ameoa mzungu na amekuwa akiishi huko America. Lakini hii msimu wa Krismasi, one of his friends, unajua madaktari pale wamemwambia, mbona usitupeleke nini Kenya? Tunasikianga Kenya sijui ni kwa bush sijui nini. Namwambia hapana, Kenya ni kuzuri. Wanasema tunaogopa tukienda pale tunaweza tukapotea. Akawaambia usijali, kama mnataka kwenda, juu mimi nataka kwenda, why don't you come with me? Unaona, why don't you come with me so that I can take you around, you can see how Kenya is. Sasa wameagree na wamesema watakuja wengi, na huyu jamaa Mr. Love Doctor ako na marafiki wengi sana kutoka kila kona ya nchi, unaona, kila kona ya dunia. So wamesema wakutane Nairobi, mahali ambapo wamechukua makao mazuri sana pale Lavington, makao ambayo yanajulikana kama Lavington Green. Unaona, Lavington Green wanasema watakuwa pale tarehe 22 na watakuwa na party na wangependa pia kukulania na Wakenya. Unaona, wale Wakenya ambao wangependa kwenda pale, hii party inasemekana itakuwa ni party yenye itaanza tarehe 22 na itaisha tarehe 27. Unaona, kutakuwa na vinywaji, watu watakula nini nini, yani utakuwa tuko sawa. Yani ukienda tu pale guys, utapata chance hata ya kuonana na wazungu, utajuana na wazungu my friend. Pale Kutakuwa na wazungu wanaume, kutakuwa na wazungu wanawake, kunakuwa na macouples, kunakuwa na tu single. Unaweza enda pale hata ukuta umeangukia mzungu, ladies and gentlemen. Unaweza enda pale ukuta hata umeangukia mzungu. Unaona, usikae tu hapa. Kama unajua ni mfano wangu, hebu angalia huyu jamaa ako na YouTube channel na anafanyanga videos mpaka hata unaona mpaka hata ni actor huko hivyo. Wakati wako free huwa wanafanya hizi ma kids wanaweka kwa mpaka kwa huyu ni mtu anajulikana bana, huyu ni mtu anajulikana. Unaona? So amesema wakuje washerekee pamoja na Wakenya wale ambao wanataka, unaona. So ndio maana nimekuja hapa nikasema, ladies and gentlemen, please why don't we go there and celebrate? Ukiangalia pale Lavington, inasemekana security itakuwa ya kutosha, kutakuwa na askari wenye watakuwa wamechunga gate. Ukifika tu pale kwa gate unasema tu ninaenda mahali kuna party, unaona, na unaelekezwa mahali party iko, na haitakuwa tu hapo peke yake, itakuwa hadi Kisumu, lakini mahali penye walikuwa wamebuku Kisumu inasemekana already pashachukuliwa, unaona. Kwa hivyo hawa wasee inasemekana wataweza pia kuenda mahali panaitwa Siaya. Kuna grupu ingine itaenda Siaya, Siaya place ambayo inajulikana kwa jina la Kalwade. La Kalwade, watu wa Siaya guys. La Kalwade, kama unajua La Kalwade ni wapi, kuna group of wazungu wenye ambao watakuwa huko, wazungu wengi sana watakuja washerekee huko Siaya, wakionanga vile Siaya iko, unaona. Kwa hivyo kama unajua kwa Siaya my friend, tafadhali kutoka tarehe ngapi? 24 mpaka tarehe 26 watakuwa pale Siaya mahali panaitwa Kalwade. So kama wewe unajua kabisa kabisa uko around, unaweza enda pale hiyo party, kila mtu anakaribishwa. Hakuna ati unaulizwa ati kadi iko wapi, no. Kutakuwa na watu ambao wanataka muinteract, unaona, wanataka waulize maswali kuhusu Kenya, na nyinyi pia mnawaambia venye Kenya kuko, na wao pia mnawauliza vile huko kuko, unaona. Yeah, unaweza kuta hapo hata umeangukia mtu my friend, unaweza kuta hata umeangukia mtu, unaweza kuta umeangukia bwana, unaweza kuta umeangukia bibi. So ni mahali kutakuwa na mixed wazungu, unaona, kutakuwa na mixed wazungu. Wanataka kwanza wa celebrate, alafu wakishamaliza kucelebrate ndio sasa waanze safari ya kwenda Masai Mara. After hizi sherehe zishaisha, wanataka waende Masai Mara, wanataka kwenda kuona malion, wanataka kwenda kufanya nini, kwa sababu hawa ni madaktari ladies and gentlemen. So ni uchungu sana guys kuona hamtaenda. That's why nawaelezea guys, please nendeni mazee, nendeni mazee hata kama unajua kuna mtu wako ako around mazee, unaona ameboeka, unaweza mtuma pale aende atembee, unaona. Kutakuwa ni mahali pazuri sana, una relax, unakaakaa, unajuana na watu and then unaenda. Pia ukijipanga pia kesho yake unaweza enda. As I said guys, hii ni Christmas party ambayo itafanyika mahali panaitwa Lavington Green, unaona Lavington Green, na pia vile vile itafanyika tarehe 22 na itaendelea mpaka tarehe 27. Alafu pia vile vile as I said, pia Siaya itaweza kufanyika pia mahali panaitwa Kalwade. Kalwade, hii ya Kalwade nayo inasemekana itakuwa from 24th to 26, unaona. So ukienda tu pale guys, my friend, ni hivyo, utakuwa kila kitu iko fiti. Na huyu jamaa guys, pia mnaweza enda pia mumuone pia pale TikTok, anaitwa Love Doctor, unaona. Ukiandika tu Ernest Good Boy pia pale TikTok utamuona. Unaweza muinbox awapatie pia venue nini nini venye kutakuwa, ama unaweza pia vile vile kujipeleka, unaona, kwa sababu labda huenda ikawa labda atakuwa busy, labda anasafiri, unaona. So thank you so much guys for listening. Nawatakia Christmas njema, na wale ambao pia mnasafiri, tafadhali make sure mna drive vizuri, msikuwe tu mnakimbia kimbia maspidi na mjui hawa watu wenye wanaendesha kwa hizi barabara ni watu wameendesha magari, labda madereva wamepiga return, wameenda wakirudi, wameenda wakirudi. The reason why I'm saying this because ni kwa sababu ukienda chini huko mahali gari zinaenda kutoka Nairobi, mahali zinaenda huko hakuna abiria wa kupanda. Waabiria wako Nairobi na inasemekana mbao iko chini, mbao iko chini. Kwa hivyo kutoka Nairobi ni expensive na watu hawaoni magari. So watu wanakimbia ndio warudi, watu wanakimbia ndio warudi. So unakuta mtu anabeba akienda na akirudi anarudi na gari bila watu. So unaona huyu ni mtu anafaa kufanya kazi hata alali hata apumziki. So wakati mnaendesha kaangeni mkijua ya kwamba kuna madereva wenye wako na usingizi hawalali. Wakati unaendesha gari usiku, tafadhali jaribu kuchapachapa mataa namna hii, jaribu kuchapachapa mataa namna hii. Unaweza ukaamsha mtu mwenye amelala na akakushukuru, unaona.
Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening. Nawatakia Christmas njema, muwe na furaha na msubscribe pia kwa huyu Love Doctor nini nini. Mumsubscribe pia vile vile, mwende muwatch pia zile movies zenye wanga anatengeneza pale wakiwa na wazungu, ladies and gentlemen. Au vipi, ladies and gentlemen? Nenda pale bwana, uinteract bwana. Enda pale. I wish ningekuwa Kenya, my friend. Ningekuja pale to interact, lakini wapi? I am not around, na nawatakia kila laheri guys. So guys, kwa wale wenye mtaenda pia mkuje pia mniongeleshe pia. Mnaweza nitafuta pia pale kwa inbox yangu ya TikTok, mniambie Jackson yaje nini nini, ama mnaweza kuja pale kwa inbox. Kwa wale wenye nitaweza kujibu, ni tutaweza kuzungumza, tutaweza kupangana, na najua Mungu atafurahia. Na mahali popote penye uko, na kutakia usiku mwema na kuwatakia wakati mwema haswa msimu huu wa Christmas. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video guys. Until next time, God bless you guys. Bye bye. Jackson hapa.